Nisikilize kwa umakini Neli. Hichi kilichotokea na kitakachotokea na kilichopo mbele yetu, naomba iwe siri ya watu hawa wawili. Endapo yakivuja na kutoka nje ya hii ofisi, tutakuwa tumemalizana mimi na wewe.
Vipimo vya nyumbani vinaweza vikakosea. Inabidi tufanye vipimo zaidi hapa.
Sawa.
Njoo.
Siku ambayo Maya ataangukia kwenye mikono yangu na kuacha midomo wazi waliosema kuwa siwezi.
Boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared.
Mke wangu, kwani bado umenikasikia jamani? Nilikwambia ukweli mke wangu, nimeshaachana naye. Yeye ndo alinifuata bado.
Umeshanidhalilisha kutembea na bosi mbele ya ofisi nzima, na sasa unataka uendelee kunidhalilisha, si ndio? Kuleta mambo yako ya zogo ambayo tungeweza kuongea nyumbani. Hili halijaisha mpaka liishi. Tutakutana nyumbani.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zina.
Unaondoka?
Wewe vinakuhusu nini?
Ah, mbona mapema sana na sio kawaida yako.
Jofu, fanya kazi yako ya ulinzi na sio kutaka kujua anaingia na kutoka.
Ah, madam, kama utojali nahitaji msaada wako kidogo.
Tena unataka kumleta dadako naye afanye kazi hapa au?
Hapana, sio hivyo. Ni kuhusu kilichotokea muda ule mimi na mke wangu.
Jofu, hivi unajua unachoniambia nikifanye kweli?
Ndio. Nataka kumwambie kuwa hakuna kinachoendelea kati yetu.
Jofu, najua kilichotokea na nilikupenda kutoka ndani ya moyo wangu, lakini najua nimefanya ujinga.
Sasa mbona hajasema kama ataongea naye au hataongea naye? Ona sasa. Haya yote makosa yake Madam Nice. Asingekuja kuongea na mimi, haya yote yasingetokea. Ona sasa. Mke wangu sasa hivi kashanuna. Sijui hata anaanzia wapi kumbembeleza mimi.
Hello Mr. Katunzi. Ramani yako iko tayari kama ulivyotarajia.
Kama hutojali basi tuonane ili tufanye makubaliano ya mwisho. Ndiyo napajua. Okay. Sawa, nakuja.
Ukisikia ponda raha, kufa kwaja ndio huku sasa. Sasa nitafanyaje? Kutoa mimba siwezi. Nikilazimisha naondoka mimi. Nitafanyaje? Siwezi hata kusema na mume wangu sababu hatujakutana kimwili kwa miezi sasa. Nitafanya nini?
Oh, Maya. Na wewe ndo unaondoka?
Ndiyo.
Mbona leo mapema sana? Ni vizuri tukapata chakula cha jioni wote kwa pamoja.
Hapana, bado nina kazi lakini ni nje ya ofisi.
Jamani baby. Na huu busy wako tunaweza kupata muda kwa faragha pamoja kweli?
Yaani ndio kwanza leo, lakini ushaanza kunipangia mwelekeo wa maisha yangu.
Maya, unatakiwa utenge muda wa kazi na muda wa maisha.
Nisikilize Neli. Naweza nikawa nipo kwenye mahusiano na wewe, lakini kumbuka kazi ndio kipaumbele changu. Yaani nina malengo makubwa kuliko kukaa kukizunguka kivuli cha mwanaume.
Sio hivyo Maya. Mimi nachokitaka kutoka kwako ni muda wa kufurahia maisha. Kuna maisha baada ya kazi.
Neli, ukikubaliana na mimi sawa, usipokubaliana na mimi sijali. Nataka kuondoka.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala.
Samahani, nimekuja kumwona mgonjwa wangu. Alipata ajali jana, anaitwa Alvin.
Oh. Nyie ndio mliomtelekeza mgonjwa tangu jana usiku akiwa peke yake?
Kumtelekeza?
Ndiyo. Maana hakuna mtu yote aliyekuja kumuona na wala kumhudumia. Yaani kula kwenyewe tu maskini kwa shida.
Sikujua, na mimi nimepata taarifa kwa kuchelewa sana. Samahani, naweza kuruhusiwa kumwona?
Okay, sawa.
Mr. Katunzi, karibu sana. Karibu.
Asante sana Maya. Kiukweli sikutegemea kuona simu yako, maana nilikuwa nafanya kazi na nahisi muda huo.
Naisa na mambo mengi sana, na ukimtegemea kwenye kazi yako anaweza kukufelisha. Na kwa kuwa ulisema kwamba una uhitaji sana wa ramani, nikaamua niingilie kati ili tusije tukakupoteza mteja mkubwa kama wewe.
Kiukweli Maya, Yaani sikutegemea kama wewe ni mchapakazi kiasi hiki. Yaani sikutegemea kabisa. Maana nilikuwa nafikiria endapo kama kesho nisingepata hii ramani, nilikuwa na cancel kabisa.
Unaweza kaangalia.
It's good. I like it. Marekebisho madogo madogo tu.
Hakuna shida, kwa kuwa umeona, unaweza ukanionyesha hayo marekebisho ili nirudishe kwa mrekebishaji. Pia naweza nikakupatia muda kesho ukafika ofisini kwangu ili mrekebishe pamoja na mchoraji.
Okay, tufanye kwamba nitakuja ofisini asubuhi. Sawa?
Okay.
Haya.
Karibu sana.
Asante sana Maya.
Na ni kitu kizuri ninachokiona kwa sababu unaweza kaadi kitu chochote unachokitaka. Karibu sana.
Asante sana Maya.
Jamani Alvin, uko sawa?
Taratibu hapo. Ana shida kwenye mguu.
Wewe umefuata nini hapa?
Nimefuata nini tena? Nimekuja kukuona wewe Alvin.
Wewe umejuaje kama mimi nipo hapa?
Iko hivi. Baada ya kuona kwamba hakuna mtu yote alikuja kukuona, kwa hiyo tuliwasha simu yako na mtu wa kwanza kupiga simu alikuwa ni huyu. Tukampa taarifa kuwa uko hapa. Dada, mpatie chakula ili apate dawa pia.
Hebu nisikilize wewe. Sawa. Hata kama nitakufa au naelekea kufa, sihitaji msaada wako aina yoyote. Na kuomba ondoka.
Jamani Alvin, kiburi chako hicho kitakupeleka wapi? Na kitakusaidia nini? Na katika hali ulionayo, wakati mwingine ni bora kukubali msaada. Na msaada unakuwa unakuja kwa mtu usiyomtarajia kabisa.
Ondoka bwana. Sihitaji msaada wako aina yoyote hapa. Sawa. Mbona king'ang'anizi hivyo wewe?
Una uhakika?
Ndio, na uhakika 100%. Ondoka, ndugu zangu watakuja kuniuguza.
Kwa hiyo hata chakula niondoke nacho.
Nenda bwana, kwani nilikupigia simu nikakwambia na njaa?
Sawa basi. Ngoja mimi nikawagawie watu wengine chakula.
Ina maana ndo ameenda kweli? Mbona siku zingine aga nikimwambia ondoke aondoki. Kwa hiyo leo ndo ameanza kusikiliza kauli zangu. Shit. Yaani udadeki, kwanza njaa inaniuma kinoma. Alvin, punguza mdomo. Chakula kimekuja hapa hapa sasa. Oh, na ndugu wako wapi? Wewe. Umefuta nini tena hapa? Si ulisema unaondoka wewe?
Kama unavyoona nimerudi. Lakini sijarudi kwa ajili yako. Nimerudi kwa ajili yangu mimi. Nakupenda sana. Nakupenda mpaka nakuwa mjinga kwako. Kiasi kwamba hata ukinisukuma mbali, kiasi kwamba hata ukinisukuma mbali, bado tunarudi. Sasa huo kama sio ujinga ni nini? Nimekuletea chakula. Ule, ushibe, upate nguvu za kunikataa. Sawa Mr. Alvin?
Mr. Katunzi anakuja muda si mrefu. Kwa hiyo naomba umuelekeze ofisini kwangu.
Sio kwa Madam Nice?
Umenielewa? Ofisini kwangu.
Sawa madam.
Wow. Hello, Epi. Wow, I'm back. I'm back.
Jamani Ana.
Wow. Hey. Wow. Ofisi imekuwa nzuri, yani imependeza, imekuwa Najua hata mambo ya mshahara. So kama naumbea nitaupata kutosha na hakika utakuwa mzuri.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady,